Tunapozungumzia ugonjwa huu wa kuendesha, kwanza mtu anaweza uliza kuendesha ni jambo la kawaida ama kuna tatizo mahali ninapoendesha?
No, kuendesha ni kasoro ambayo inatokezea kwa mwili, kwa sababu kawaida watu nasema ile choo ya maji maji, unajua hiyo ndio tunaita kuharisha, choo ya maji maji. Kama utaenda choo ya maji maji zaidi ya mara tatu ama nne, hiyo tayari tunasema ni ugonjwa, kuna kasoro. Unajua inaweza ikatokezea labda umekula chakula kingine maybe ukawa na, unaona ni uchafu tu unatoka toka mara moja.
Right.
Lakini kama inaendelea, kama imekuwa tu mara tatu ama mara nne kwa siku, hiyo sasa tunajua kabisa kuna kasoro fulani, kwa hivyo inatakana tuyaangalie.
Right. Okay.
Yes.
Na tuseme ninapo endesha kwa mfano, ina maana kwamba ndo nasafisha tumbo ama ndo tayari ndo kuna matatizo na ndo yanaongezeka?
Yeah. Ndio nimesema kuna mambo mawili. Kuna ile choo ile ya maji maji ile tunaita constipation, inatoka tu kwa sababu maybe inasafisha, kama ni kitu fulani umekula kinatoka. Lakini sasa wakati umepata viini ambavyo vimeingia pale ndani, vinachafua ile system, ile hali ya kawaida ya mwili.
Right.
Ndio maana inachafua, inakuwa sasa ni, kwa hivyo inaonekana pale ukiona inaendelea ni kuonyesha kwamba kuna viini kwa mwili ambavyo vinaweka hiyo hali. Na unajua sasa kuendesha shida ni kwamba unapoteza maji mengi sana. Especially kama kwa watoto, ndio unaona mtoto hata akija pale clinic kama aliharisha hata wiki moja, kilo zake huwa zinaenda chini. Yeah.
Right.
So kwa hivyo ni indication kwamba dehydration tayari inaleta other conditions. Yeah.
Na kabla tujafikia hata kwa kuweza kuuliza zinasababishwa na nini, maanake sisi mtu anaweza uliza kwa nini hawa wanazungumzia kuendesha.
Yes.
Tuko wapi katika visa hivi vya kuendesha katika takwimu ambazo ziko mbele yetu?
Yeah, unajua kawaida kuendesha tuna control ile kuendesha kwa sababu ni hali ambayo inaonyesha kwamba kuna kasoro, kuna viini vimekuwa vingi kwa mazingira. So ndio wakati kuendesha kunazidi, zile namba zinaongezeka zaidi, na tusipo control, tusipozuia, ndio ile kitu inatutisha.
Right.
Unasikia ile the first index ya cholera. Cholera inakuja inaingilia kati wakati ile mharo umekuwa mwingi zaidi, inaanzia hapo alafu inaenda juu. Sasa ndio unaona measure moja ya control cholera ni uangalie zile status zetu za diarrhea. Kuna ile normal, ile ya kawaida ndio tunajaribu kuweka iweke. So ukisikia tunalalamika hivyo ni kama tukiangalia tunaona imepanda, zile takwimu ziko juu kuliko normal. Ndio maana tunataka kuchukua hatua tuzirekeshe ile hali ya kawaida.
Right.
Yes.
Kwa hivyo kabla hamjaniambia kwamba ni hatua zipi ambazo mnachukua, kwa hivyo unaweza kutuambia sisi kwamba kama Changamwe na Jomvu tuko sawa katika vita hivi vya diarrhea?
No, vile tumeangalia especially unajua tukiangalia zaidi kwa wale under 5, chini ya miaka 5, wale watoto hivi, tumeona hizo namba kama zimepanda. Unaona eh? Tumejaribu kuangalia hata tukiulizana kulingana na mkutano tumekuwa nayo, tuseme Changamwe na Jomvu yote kama iko imedhurika. Hata tuseme naweza kusema hata Mombasa nzima.
Right.
Unaona, kwa sababu tumejaribu kuangalia tukidiscuss, tunaona zile shida tunaziona kama ziko all over, ziko kila mahali. So kumaanisha kwamba hiyo ni kitu ambacho tunaiona ni kama iko, so lazima tukae kama timu tuangalie vile tunaweza tukateremsha hizo hali ziende chini.
Right.
Yes.
Na utakuwa unaeleza tutazipunguza vipi na inawezekana kwa kiwango kipi. Lakini tukikuja hapo kwa sababu ambazo zinachangia pengine mimi kuanza kuendesha na umenitajia viini na sielewi tunavitoa wapi.
Yeah. No, viini unajua tunasema hivi ni ile usafi wa mazingira. Unajua uchafu wakati unazanga, unajua viini vyote, viini ni zile vitu ambazo zinapatikana mazingira ikawa machafu. Unajua viini hapo inapata mazingira yake mazuri. Inapata chakula, inapata nini. So kuvamia sisi inakuwa rahisi. Sasa ndio unaona wakati tunatengeneza mazingira, zile viini tunaziweka mbali na sisi.
Naam.
Unaona eh?
Right.
Yeah. Sasa ambao mazingira ndio tunaangalia hizo areas kwa sababu tunaangalia kutoka kwa takataka pale, kwenye maji, kwenye chakula.
Kwa hivyo unasema kwamba chanzo kikuu cha watu kuendesha ni mazingara machafu.
Yeah. Ni mazingira. Yes.
Right.
Hiyo tu.
Na kuna unapozungumzia mazingara hapa yanatakana yawe vipi? Maanake utasikia mtu anakuambia kwamba mimi nashinda mahali ni pasafi, kama kwa mfano studio yetu hii ndio safi hivi, na nikienda nyumbani najua kabisa mahali ninapokaa pako pazuri, lakini mwisho wa kuisha nije nipate naendesha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa ukinitajia
Sasa unajua shida ni kwamba pale mimi naweza kuwa mimi ni msafi. Sawa eh? Jirani je? Yeah. Unajua kama sasa naweza kuwa lese, chukulie mfano kama Chani. Sikuna nyumba nzuri na sikuna nyumba zingine mbaya pia.
Kabisa.
Sasa wewe how sure are you mahali umekaa useme kwamba utakutana yule mtu ambaye kwenye ile mazingira. Ndizo ma shortcut tunachukiwa, ndio? Ah, ngoja nivuke Changamwe, unapitia njia gani? Mazingira ni yale. So katika ile hali Vini uko navyo. Ndio maana watu tunasema tukitaja sick community, jamii ambayo ni mgonjwa, ni kumaanisha kwamba hata kama ni waziri anakaa pale na nyumba yake kubwa na maskari yake na usafi wake wote, akitoka wale anatengamana nao, hali ni ile ile. So kwa hivyo the fact that wewe unaweza ukasema kwako umeangalia jeje, kwa jirani kukoje, wale neighbors wako wanakaa kivipi?
Right.
That is the challenge.
Kwa hivyo msukumo ambao mnaosukuma ni kwamba watu wadumishe usafi.
Yeah. Yeah, kwa sababu kama sasa tukiangalia zile conditions ambazo tunasema zote, tunaona ni kama zina cut kama 90% zile conditions ambazo tunazungumzia ziko pale. So hata kama uko pale, kumaanisha sio kama utajifungia nyumbani usitoke.
Right.
Usikutane, usitengamane na wale wengine.
Ni conditions kama gani?
Sasa unaona kama hapa tunaangalia mambo matatu ama manne. Tunaangalia mambo manne. Sababu kuna ule uchafu wa mazingira. Unaona zile takataka all over.
Right.
Unaona eh? Unajua zile takataka mahali unaziweka pale.
Na tunaambiwa kwamba Mombasa inakuanga na takataka.
Sasa no, hata sio hata tuzungumze nini, wewe mwenyewe ukitembea hivi mahali pako ufike kwa nyumbani, takataka ngapi umekutana nazo kwa njia?
Kweli kweli.
Ziko. Haya, ya pili ile ambayo tunaiangalia zaidi, angalia mambo ya usafi wa maji. So kumaanisha kama takataka ziko, maji pia yako hatarini, si ndio? Angalia usafi wa chakula, angalia mahali tunakula kwenye zile vioski zetu pale, na maji kama ni machafu, unatarajia nini pale? Unaona? Hasa kutoka pale ndio tuangalie sasa ile nyingine, kwa sababu tumesema tuangalie mambo ya hand washing, food safety, si ndio tunazungumza hiyo mambo ya nini na hiyo mambo ya maji, clean water.
Right.
Alafu sasa tuangalie environment. So ukiangalia hizi vitu zote ukizipima mzuri, unaona kweli hapo tuko kwa danger.
Tuko kwa denda.
Yes.
Na nikikusikiza kwa makini ni kama unapata taswira kwamba sisi kuhakikisha kwamba visa hivi vya kuendesha vimepungua ni jukumu letu.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Maanake umenitajia food safety, ni mimi niangalie nakula nini.
Yes. Yes. Yes.
Ile unadhani kwamba watu nje wanalifahamu?
Sasa hiyo ndio challenge ambapo kama tutaenda hivyo, unajua kama hata jana tulikuwa na another meeting. Okay, tunakubaliana kwamba Mombasa tuko na shida ya maji. Maji yameenda chini. Okay, tunasema yale kidogo unakuja nayo. Je, utatumia kivipi? Unajua ile kidogo mara wanasema sio mifereji, mara anaweza kuja maji yamekuja contaminated, imeingia uchafu, si ndio? Imekufikia. Sasa utayaweka kivipi ndio wakati anaingia hapa kwako yawe masafi?
Naam.
So kwa hivyo uko na jukumu lako.
Sawa.
Maji akija nyumbani, ile tunasema sijui kuna kasoro nini na nini. Maji yako tumesema fanya nini? Chemsha ile maji. Si ndio? Chemsha ile maji. Uchemshe ama uweke dawa. Ya, uiweke kwenye chombo ambacho kiko safi, si ndio? Ile ya kuserve pia iwe safi.
Right.
Unaona eh? Na hata ile glasi yako, kwa sababu nasema hivi, wakati umechemsha ile maji, kuna ile chombo yako unaweka maji pale, uhakikishe kabisa iko safi na imekauka, kwa sababu hata tone moja ile iko pale ndani yaweza kuwa tayari iko na hizo vile. Utafanya hiyo kazi yako yote, maji yakiingia tayari yameharibika, matokeo yatakuwa mazuri.
Yameharibika.
Unaona eh? Haya, tukienda pale hivyo, twende pale kwingine, kuna ile jagi, kwa sababu utaweka maji mengi, si ndio? Ukileta pale kwa meza, tunabeba na ile jagi. Ile jagi wakati naenda kuchukua maji, umeiangalia imekauka, umeelewa? Kwa sababu hii maji yako sawa.
Kuna mtu Bwana Makina na nafasi na muda wa kuangalia mambo kama hayo yote uliotaja.
Yes. Nasema hivi eh, wajua ni attitude, hisia. Ni wewe mwenyewe kama unajipenda. Unajua kuna ile level unasema ukitaka kupata afya bora, si ndio eh? Tumia hizi unasema nini? Using your own efforts and actions. Kwa hivyo zile jitihada zako na vitendo zako ndio unatakana uwe tayari umebadilika, ndio ufuate nini? Upate ile afya. Unaona eh? Kwa sababu ndio tukasema madaktari hatutoshi kwa kila mtu anatakana awe daktari nyumbani kwake. Na kitu ya kufanya ndio hiyo, simple steps.
Right.
And huwa nikwambia kabisa kama kwenda kwa kiosk, enda ukaangalie. Kwa kiosk ukiangalia utapata sahani safi. No, utapata sahani ambayo imekauka. That is the question. Because kama utapatiwa sababu lete mbili, nafikiri ndio kitu inafanyika. Sahani ni tano, zinasava watu wote.
Inaoshwa pale pale.
Ikioshwa inaletwa, haijakauka bado. Ile maji unaiamini kiasi gani imekoshea sahani mpaka unapatiwa chakula? Ndio useme kabisa wakati nakula hii chakula niko safe.
Nafikiri unatuambia tusiende huko ama unajaribu kusema nini?
No, mimi nasema hivi, hata ndio kazi tunafanya. Tunajaribu kuangalia yule anaweza masharti afanye nini, aendelee. Na yule hawezi, kwa sababu nasema hivi, awe na sahani, kama ni sahani, vikombe, nini za kutosha, ambapo wakati zimeoshwa zitapata muda zikauke, ndio watu waendelee kula. Ukinipatia sahani iwe safi, imekauka, ndio niwekee chakula.
Right.
Yes.
Tabia zetu sisi kama Wakenya, kuna wimbo moja inasema tabia za Wakenya, na ukiangalia mienendo yetu na miondoko yetu pia inachangia pengine baadhi ya matatizo ambayo tunakumbana nayo, kama vile kwa mfano tumeingia kwenye maeneo ya kukula na ukatolewa sahani ambayo kidogo sio.
Yeah. Yes. Yeah.
Nafikiri hapo kuna tatizo pia ambalo linajitokeza kwamba utakuta Mtu ana pewa sahani ambayo haijakauka. Kwa hivyo ni wajibu wangu mimi kukataa.
Yes, unajua kwa nini? Wajua hii kitu ni teamwork. Hata mahali unaenda mimi hii sahani sitaki. Nimekataa kula kwa sababu kuna watu. Wajua yule mtu umempatia kazi arekebishe. Kwa sababu hata wenyewe wakikuja wakati wanafanyiwa watu public kufanya inspection, uko na utensils za kutosha, uko na vifaa vya kutosha, anasema ndio. Sasa kama ameweka pale, mimi nikuja nionyeshe kama sahani kama 10 ama 15, nione labda hao ndio wana. Na wewe ukikuja pale maybe kuna customers more than 100 wanakuja at the same time. Unaona? Sasa nimwambie bwana mimi sili kwa sababu unajua kama umemtuma enda ongeza sahani. Mimi jiko yako kuna maji nataka ingine, kama hakuna naenda. Kwa hivyo kesho ataongeza. So hata wewe mwenyewe utamfanya. Unaweza ukamfanya kwa sababu hataki kupoteza wewe ni customer. Yes.
Right.
Yeah.
Vizuri sana. Kwa hivyo kuna jukumu letu kama wananchi pia kuhakikisha kwamba tunashiriki masuala hayo. Tukianza moja kwa moja mahali tulipoachia, maanake pia kuna swala ambalo nimeliona na lazima pia tuweze kulijibu. Pengine mtu anauliza nitajua vipi tofauti kati ya kuendesha kwangu, maanake kwamba kuna levels kadhaa kadhaa. Nitajuaje kuendesha kwangu kumefikia kiwango ambacho kinahitaji matibabu ya haraka sana?
Ndio tunasema kuendesha ule ambao tunasema kufikisha ni ugonjwa ni kama vile umeendesha zaidi ya mara tatu ama mara nne. Hapo tayari tunasema hapo kuna danger. Lakini unajua kuna kama tumeanzia tumesema kuna labda umechafua na tumbo, unaona achilia mara moja naona, lakini kama imeendelea wakati huo unaona, hiyo ndio tunachukulia ni ugonjwa. Sasa mnatakana tu kuja kwa matibabu.
Na utasikia pengine mtu anaenda hospitali akaambiwa kwamba ipo hatari ya kuendesha damu. Unaweza
Yes, no, kuendesha kwenye pale tukija pale kwa maabara pale lab tunapata category. Sio kuendesha kote na kuna vini tofauti. So kama hiyo bacillus dysentery, hiyo ndio inaleta mambo ya kuharisha damu. Unaona eh? Kuna hizi zingine ambazo bakteria za kawaida zinaleta kuharisha kwa. Unaona eh? Alafu kuna aina ambayo unasikia ya cholera, hiyo ndio inaleta nini? Inaleta hiyo kipindupindu. So ziko nyingi. Unaona tukienda pale specifically ni kiini gani uko nacho. Kuna kuharisha kwingine labda mwingine inakuwa inaita septicemia, inakuwa na aina kama ni sumu, kama poison fulani, kuna kasumu kameingia kwa mwili kanaleta hiyo shida. Sasa tufika pale lab tunajua tukipata kama kuna chemicals ambazo kwa hiyo choo yako tayari hiyo ni yes.
Na unapoangalia pengine mtu yule ambaye amewahi fikwa na kuendesha, tunapomdadisi kama huyu, pengine yuko katika hatari ya afya vipi? Maanake unajua pengine mwananchi anaweza sema kwamba kuendesha kwa kawaida itaisha.
No, kuendesha ile ni kwamba kitu cha kwanza inapoteza maji mengi mengi. Na unajua mwili wako unasema asilimia 70 ni maji. So kama maji yatakuwa yamepotea sana, basi inaonekana unafika ile inaitwa electrolytic shock. Unaona, ukikauka maji kuna chance kwamba system za mwili zote hazitafanya. Unaona, ndio maana tutaki mtu mwingine anaweza kuja pale kwa hospitali kama mpoteza maji sana, unaona pale pamwekele ile inaita tumekelea maji, muongezee ile maji ndio tufike level fulani ndio aendelee. Yes.
Kwa hivyo kikuu zaidi utakuwa unapoteza
maji na madini yani ambayo uko nayo kwa sababu kutokana na hiyo. Yeah.
Na tuseme sasa katika kuja katika sababu zile causes ambazo tumetajia, sisi wananchi ambapo hatuna ufahamu wa masuala ya afya ndani na kwa usaidizi wa elimu ambao tunatupatia sisi nje, unahisi kwamba tunapotumia yale mambo unayozungumza utakuwa na tofauti?
No, ile iko ni kwamba tunasema hivi, kama mazingira hali bali hali hiyo hiyo maji yamekuja tukiangalia kama maji yetu ya kansa, then ile effort wewe mwenyewe jitihada ile unafanya, kama unajua hii maji ukikuja tunasema maji yote yanafikia nyumbani ya sasa kwamba yako, ndio maana tunasema ile ilikuwa na kwamba ile 2 wanaita 2 3 3 3 2. Unaona, tumia ile process utapata mahali. Maji yakikuja pale, tafuta njia zako mbili, either uyachemshe ama chemical, si ndio? Ndio tukasema ile chombo na kama hizo tumalize. So ichukulie hivyo maji yakikuja nyumbani, sasa amesema maji ni scarce. Hata yule mahali tumejaribu kudiscuss tukaona hata wale wanaita fresh water wengine wamepatikana hata kwa mtu akiteka maji. Sasa labda yule alishikwa, okay, yule alionekana, wale hawakuonekana wangapi?
So kwa hivyo angalia sources kama kuna shida, huyu mtu anafanya biashara zote zote akuletea maji. So akisha yale maji umeweka safe safe.
Right. Na kando na jukumu la mwananchi mwenyewe ya serikali kale bosi wetu.
Yes. Kwa sababu kama sasa hizo ndio ambazo tunaangalia hiyo challenge ya scarcity, hiyo maji kidogo. Serikali bado tunawapatia task. Tuangalie kama hiyo maji, watafute njia zote community iwe na maji ya kutosha. Unaona. Hiyo pia hiyo wanajua wanaendelea. Unaona, ambazo zingine ambazo tuko nazo projects ambazo zinataka pesa. Unaona. Sasa ndio mwananchi ile yako nayo nyumbani. What can you do? Kwa sababu wakati tunasema tutaingojea na mpaka mambo yafanye, pesa ipatikane iletwe. Na wewe na maisha ambayo uko nayo. Sijaribu kutengeneza pia, kwani kama sasa hivi tunavyosema kuna wale wameugua na kuna wengine hawajaugua. Kwa hivyo kuna wale ambao hawajaugua, kuna jitihada ambao wanafanya ndio wafikie mahali wako.
Yes. Kabla tuweza kufika katika matibabu, jinsi tunatatua swala hilo la endapo mimi ninaendesha serikali yenyewe, manake nitarudi hapa, serikali ipo na msukumo wa kuboresha afya yetu sisi, na kwa sasa hivi wanazungumza mengi kuhusiana na jinsi sekta ya afya imeboreshwa, lakini tunapoangalia sisi mwanamwanamke tunatembelea hospitali zetu, kuna baadhi ya mambo ambayo kidogo tuangalia kusema kwamba serikali imechangia, kama kwa mfano kuhakikisha kwamba baadhi ya maeneo haya ya mankuli, nafikiri ni tuliwahi nayo maeneo ya mankuli, zile sheria zinazofuatwa pale kikamilifu. Unadhani kwamba serikali inajua kikamilifu hali kama hizi kwa kufika sasa?
Unajua, okay, serikali zina changamoto zake, unaona eh? Alafu kitu kingine pia naweza kuzungumzia pia zile sheria zenyewe ziko ni kama za kuelewana, yaani hakuna sheria ambayo iko kama umeangalia ni sheria zetu, unajua shida kwamba zinatengenezwa na wale politicians, lazima watafute njia za kuescape. So zile loopholes ziko pale, ziko nyingi, unaona eh? Na ndio unaona hata hiyo challenge kama unaona hiyo ya vile tunavyosema kama sasa hii ni condition ambayo inaenda 1 2 3. Wakati mwingine tunaweza yule mwenyewe ambaye anatafuta au afanye kama hiyo mambo ya kwenda ama nini, utashangaa mimi mwingine tatafuta kuna panya nyingine maza pita. So hizo challenges ambazo tuko nazo, unajua political iko pale ndani kulingana na vile structure zetu ziko. So hizo ukazungumza utakuta nini, lakini ile wanasema ni kwamba mimi mambo mengine, unajua sometimes utapigana na siasa, upigane siasa, sema wakati utakuja kwenda chini wewe mwenyewe umeumia, ndio utakuja kumbuka kuja fika mahali ya kama wakati COVID kumbuka pigana hapa, fanyeni hapa, COVID hakuna, basi sikia vilikuwa ilipogonga yule wako ambaye alienda, kuna mahali ambayo siasa itamuinua. So ndio mimi wanawaambia, please kujeni kwa ofisi yetu tupatie ushauri kamili ndio tuendelee kuliko mambo mengi ambayo yanapeleka mahali.
Pia waweze kufuata baadhi ya sheria na pia wanasema kwamba afya bora.
Yeah, yes, that is true. Yeah.
Na tukikuja sasa katika tiba ya na kabla kwenda hospitali, mimi mwenyewe nyumbani natibu.
Ya, ndio tunasema, unajua pale nyumbani tunasema ni kwamba kuna mambo ya ORS, unajua ndio maana hiyo ORS, oral rehydration salt, tumeziweka paka kwa chemist pale ziko, unaona eh, ambapo tunasema kama especially kama sasa angalia target kama watoto zaidi wameathirika kwenye hali. So mtoto kama hiyo dalili, lakini useme kwamba umepata, wakati unaona anaendelea, korogee hiyo atumie, lakini inazidi, wakati unajitayarisha kumpeleka mtoto hospitali. Unajua ile sio koroga alafu ukae, kwa sababu umeona hii kasoro na mtoto anapoteza maji, koroga alafu jitayarisha kwenda, ili mtoto akifika pale asiwe amelemewa zaidi, kwa sababu tukienda pale wanasema ndio ikienda pale, unajua nimekwambia kuna causes nyingi, ndio kujulikane kama ni dysentery ama ni nini, tujue kama hii ndio kiini, tukupatie the right medicine ndio upone haraka na uende, kuliko kubahatisha.
Na vipi ambavyo kidogo wananchi kama vile maji moto na chumvi nyingi, unadhani inasaidia?
No, unajua hiyo naisema ndio ile ORS ya kienyeji. Unaona tunasema hiyo chumvi, sukari, chumvi, sukari na tunda kidogo, alafu na maji. Sasa ile ORS ya kutengeneza local made. So hata kama unafanya hiyo pia fanye kwamba unamsaidia huyu kama iko nyumbani, koroga hiyo, lakini kama karibu, kwa sababu ile formulation yake sawa sawa.
Lakini sasa kama iko mbali, tengeneza hiyo, pate nyingine tumia, lakini wakati watoto wapi? Yes.
Right. Na nafikiri tangu tuanze kuzungumza haya umetumia sana watoto. Unahisi kwamba wao ndio wako katika athari zaidi katika kuambukizwa ugonjwa kama huu?
Wajua watoto zaidi wanadhurika kwa sababu ya mazingira. Sasa mazingira ni machafu. Unajua mtoto especially unaona kama mtoto anatambaa. Utamcontrol. Utakaa naye hapa nyumbani, osha nyumba yako, mlango wa wazi, hatatoka nje. Mtoto ameweza kutembea, unajua anafurahia kule kutembea. So kwa hivyo ndio unaona mtoto amedhurika kwa sababu ya ile mazingira ya nje. Utatunza nyumba yako, weka kila kitu, lakini atatoka nje. Unaona? Wewe na kwa sababu wewe unaelewa huko kuna uchafu, hata mahali kuna uchafu kanyaga, mtoto anaenda kucheza pale. Wewe utaona hapa kama jana mwingine kwa kusema nilienda mahali naona mpaka mabu yanatembea. Utakubali kanyaga mabu. Mtoto anaweza kufurahia akaingiza mkono. So hiyo ndio chance ya mtoto kwamba katika under five kama mazingira ambayo wana highly affected because they don't kulingana na ile hali yao. Yeah.
Kwa hivyo wale wazazi ambao wao chini ya miaka 3
Yes, yeah. Very very keen. Alafu kila mwingine watu challenge jana hizo meetings wanaambia kwamba please tuwe na zile local dialogues katika pale. Kama ni uchafu fulani wewe unafanya hiki kitu, tutafanya nini? Unaona, landlords waingilie, nyumba yako iko sawa, mazingira, wewe na jirani wako nyumba yako iko vipi? Takataka ziwe mbali mbali na mali watu pale. Unaona, tutapunguza. Yes.
Si tuseme kwamba tunapambana na zetu, kila mtu
No, tunawainua sababu unajua hapa mambo mengi unasikia tenancy. Wajua hii ni kazi ya mwenye nyumba. Sasa lazima tuwa involve. Na mwenye nyumba pia lazima wa unaona, because at the end of the day wapangaji wanakwambia nyumbani kama ndio ngoja tuhame. Yeah. Watu wanahama, unaona unaenda sana.
Bila shaka.
Yeah.
Alafu katika sasa tiba ya hospitali tunaanzia wapi?
No, tiba tunasema pale tiba ziko nyingi. Unajua tiba labda kwa sababu pale hospitali inategemea ile mtu mahali iko. Unaweza kwenda kute labda yako kama ni diarrhea kawaida, kama ni bacteria infection, utapata antibiotics na hiyo ORS, ndio. Haya, kuna mwingine labda pale umefika zaidi, unaona wengine inabidi wa admitted. Sawa. Amekuwa sasa, unaona yule amepoteza maji sana, ndio sasa na vile imemdhuru pale. Unajua wakati inaendelea kuna imeaffect mpaka zile system za mwili. Kwa hivyo kuna more medication, ndio maana unalazwa pale uangaliwe zaidi. So pale utapata yule anaweza kwenda hospitali leo ashughulikiwe arudi, na kuna yule mwingine inabidi alazwe. Unaona ndio ashughulikiwe kama siku mbili tatu, hali ikirudi vizuri ndio pale. Yeah.
Na kwa hivyo mpenzi mtazamaji, nafikiri unaelewa, manake mazungumzo haya ni ya msingi na ni mazungumzo mojawapo ambayo yanapeana ufahamu na ufasaha wa mwanakina hapa, ndio unasaidia kuelewa pia kuhusiana na jinsi ugonjwa huwa kuendesha unasababishwa vipi na ni vipi unaweza kutatulika na kupata tiba kufuatia ugonjwa huo. Lakini sasa niweze kama mapumziko mafupi, nitakapokuwa narejea itakuwa ni wakati wa kupitia baadhi ya jumbe zenu na kusoma baadhi ya maswali ambayo ameweza kuuliza mwanakina ili aweze kutamatisha hapo, na mwisho kabisa tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na sisi kama wanajamii, jukumu letu katika kuhakikisha kwamba tupo na mazingira safi ipi pamoja na hivyo mengi zaidi. Lakini kwa sasa tunachukua mapumziko mafupi, tutakuwa narudi muda usio mrefu. Usiende mbali. Na kuendelea, mmoja anauliza kuhusiana na swala hili ambalo linajitokeza kwamba je, zipo dawa ambazo unaweza meza zikakusababishia kuharisha?
No, sasa hapo unaweza ukasema kuna zile side effects, kuna madawa mengine kuna side effect kama hiyo ambayo kawaida kama iko na side effect ya kuharisha utaelezewa na daktari pale pale. Ambie dawa wakati kitafanya kazi labda utasikia kuharisha kidogo, kama tule wakati tulikuwa tunapeana mambo ya COVAX, tulikuwa tunaambia watu kuna dalili unaweza ukaharisha kidogo. So vitu kama hizo tunakuelezea kwa sababu ziko kwa list ya ile ambayo una expect.
Okay.
Yeah.
Na kwa hivyo mtu kama yupo na dawa ambazo amemeza na ameelezwa na daktari asikuwe na wasiwasi.
Asiwe na wasiwasi.
Okay. Kwa hivyo Asichukulie kwamba ni magonjwa mawili tofauti.
Labda izidi. Yeah.
Vizuri. Na kuna baadhi ya magonjwa ambayo yanahusishwa na kuharisha.
Ya sasa si ndo tumesema kama vile hizi kuharisha yenyewe ziko aina nyingi. Nimekwambia kama dysentery kule kuhara damu. Unaona eh? Wajua ile lazima umekuwa na ile mdudu anaitwa bacillary ndiyo yako kwa mwili. Unaona eh? So kuna hiyo mambo ya nyingine kama hii septicemia ni sumu. Kama aina ya sumu. Unajua nikisema sumu ni kumaanisha chochote, yani kama either chemical au umekula kama maidini vitu fulani ambayo haipendezi na mwili unaweza ukaharisha. Unaona? Vitu kama hizo.
Chakula chafu maybe wakati mwingine umeenda, wakati mwingine labda chakula ambacho hakijazoea kwako unaweza ikakuletea madhara. Lakini sasa hiyo naambia hiyo kawaida iwe kama ni mambo kama hizo environmental ama foods ni kitu ambayo inakuja kwa muda kidogo. Lakini unajua kuharisha ni kule unatoa maji kwa hiyo muda. Ndio tunasema hiyo ni ugonjwa tayari.
Okay. Vizuri.
Yes.
Na mwingine anauliza hapa kuhusiana na wanawake ambao ni wajawazito, na endapo mwanamke mwenye ujauzito endapo yuko na hali hii ya kuendesha, ipo na athari yoyote katika ukuzi wa mtoto ndani ya tumbo?
Huwa tunasema mama mjamzito hata tunamwambia wakati wote kama umepata dalili zote kama hizo. Unajua kitu ni kwamba mazingira ya mtoto yakiwa affected, kuna chance ile mimba inaweza ikatoka. So mama, kama utapata dalili zote kama hizo, kuharisha ama nini, kimbia kwa hospitali upate ushauri. Na ndio unajua kuna watu wawili ambao tunaangalia sana. Mama mjamzito na mtoto. Hatutaki mambo ya trial, madawa ya kubahatisha. Nenda upatiwe dawa ile ambayo inafaa, sija kukuletea madhara. Yes.
Na zipo ama vipo vyakula ambavyo mtu anapaswa kula wakati yuko katika hali ya kuendesha?
No, sasa hiyo ukikuja pale kulingana, unajua nimekwambia kuendesha kuna tegemea iko na nini. So ndio maana hata ukienda pale kuna nutrition counseling unafanyiwa, kuna mama lishe pale, kuna mtu ana department ya lishe iko pale hospitali. Kama tukifika pale tukiangalia ile hali yako, kama imefika mahali fulani unapita pale ndio utaandikiwa vile vyakula unaweza kutumia kwa ule muda. Yeah.
Na pia vyakula ambavyo haupaswi kutumia.
Yeah. Kwa sababu naona kuna wengine wajua, kuna wengine wanasema sio mara kila marage. Nimeona hivyo. Marage inazidisha, ndio naona wengine wanasikia mara. Lakini hiyo bado sija approve scientifically. Yeah, sasa nimeona hiyo kitu kama wakati wa cholera wakaambia wewe avoid marage, kula mkate sana, vitu kama hizo.
Right.
Yeah.
Unaambiwa achana na vyakula vya maji maji.
Yeah.
Maanake sasa kama unaingiza maji na unayatoa, afadhali ule kitu solid.
No, hata ukikula unajua ile ndio unaona hata ukilemewa sana ndio unaweka ile. Kwani ile IV tunakuwekea chakula ya maji tu.
Aha. Naam.
Yeah.
Bila shaka. Na nafikiri maswali yale ambao mengi yaliyokuwa yameulizwa hapa nilikuwa nimeuliza hapo awali kuhusiana na hivyo, lakini kwa kutamatisha tu, Bwana Rufus, wananchi ndio tuko na jukumu la kuhakikisha kwamba tunazuia maambukizi haya ya ugonjwa huu wa diarrhea, na pia hawa watu ambao wanasimamia kitengo cha afya cha weather, hali zetu za anga, wamesema kwamba huenda kukawa na mvua kati ya Machi na Mei, na wakati kama huo nafikiri pia ni mojawapo wa msimu ambao mnaangalia kwa makini sana masuala haya.
Yeah. Yes.
Sijui umakini huo mnaufanya vipi na bado mnazungumzo na elimu ambayo mnaipitisha ni kama ipi?
No, unajua hapa kuna mambo kama sasa tunasema kuna wakati wa scarcity, wakati tuna upungufu wa maji, hiyo shida inatokezea. Na wakati maji yakiwa mengi nayo, wajua nayo pia ile viini vinakuwa vingi kwa maji. So maji yanakuwa machafu zaidi. So kitu tunaangalia zaidi usafi wa maji we very very important, na pia ile mazingara, kwa sababu nimesema kama mazingara ni machafu, zile takataka zikiwa zimejazana pale, hizo ndo zitachafua maji. Sababu viini hapo ndio vinapata chakula nyingi na vitaingia paka kwa maji. So wakati huo lazima tujitayarishe kwamba tuhakikishe kwamba clean environment. Nafikiri hata hiyo topic kuna wakati nilikuwa kaizungumzia hapa kwamba mazingara yenyewe ni dawa ya 60% yale magonjwa ambayo yanatusumbua ama zaidi.
Bila shaka.
So tukiangalia mazingira yetu tukiyatengeneza, very very important.
Right.
Ndio maana tuangalie mambo ya maji yetu yawe safi, tuangalie vile chakula zetu, ile food safety nyumbani. Tumepika chakula yetu, tumeweka mahali pazuri. Chakula tuiweke tukila ikiwa moto, mahali imebaki hiyo imefunikwa. Unaona eh? Alafu tuangalie mambo ya kunawa mikono. Unajua nimekwambia still niko pale pale.
Sawa.
Wazee hatujui kunawa mikono. Wazee tukiona chakula ni kama kuweka signature, nende kula. Kwa hivyo tuosheni mikono mzuri, wakati unashika chakula hakikisha kwamba mikono yako iko safi. Katika hiyo hali tukifanya usafi, tunajua ndio maana kwamba hiyo yote ni personal hygiene. Tukiangalia mazingira ya usafi, nafikiria magonjwa yatakuwa mbali na sisi. Yes.
Right. Na tuache kuweka signature.
Yeah.
Jambo zuri hilo, jambo la heri sana. Asante sana Bwana Makina kwa kuja. Na kwa hivyo mwisho kabisa umesema kwamba msimu huu wa mvua unafikiri pia ni wazi ni sahihi tukianza kufanya matayarisho mapema, kama pengine kuna mahali maji inakwama tuanze kutengeneza mapema.
Kabisa. Kabisa, kwa sababu unajua nakwambia sasa, unajua mvua haijakwambia itakuja kesho. Sawa? So na sasa tuanze kuangalia mazingira yetu. Kila kitu iko sawa, takataka ziko mbali na sisi. Unaona? Na huwa tunasema, kwa sababu hata jana nilikuwa na mkutano mwingine nikamwambia watu please tujaribu kuangalia ile mazungumzo ile tunaita community dialogues. Mzee wa mtaa akiwa mahali yuko pale, Kama kuna kasoro, zungumza nalo watu wako pale. Na tukasema kwamba hata kama unaona maybe unataka usaidizi wetu, lete ripoti kwa ofisi.
Tusaidike.
Tutakuja kukusaidia, tuzungumze na watu wako, ili kwa sababu hatutaki mambo ya magonjwa. Unaona, magonjwa unajua mambo ni outcome ni mbili. Either ikushike ikubebe, ama Mungu akipenda urudi. Sasa hatutaki kupoteza maisha.
Bila shaka. Sababu Mungu ndo atakayeamua.
Asante sana.
Asante sana Bwana Mwakina kwa kufika.
Sawa.
Nafikiria uko tayari umesema kwamba afisi zenu zinapatikana katika hospitali ya Port Reitz.
Tuko pale Port Reitz.
Kwa hivyo yeyote aliye na kutaka usaidizi popote kutoka kwa Bwana Mwakina ama kutoka katika kitengo hicho cha elimu ya afya, unaweza kuwatembelea na mkafanya hivyo na mkapata kusaidika kwa njia moja au nyingine. Lakini tunashukuru sana kwa muda wako na natumai kwamba tumeweza kuelimisha watu zaidi kuhusiana na ugonjwa huu wa kuendesha. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kutoka kwangu mimi sina la ziada ila kusitisha rasmi.